Lakini wenyewe tunaweza tukasema wako kwenye utafutaji.
Doto, Pogba juzi alionekana akiwa na Diamond Platinumz wanasherekea. Hebu tupe tu ile wewe ulijisikiaje kumuona Pogba yuko na Diamond?
Nimefurahi sana. Yani mdogo wangu Diamond anazidi kwenda juu. Anazidi kuonyesha usanii wake. Yani anazidi kuonyesha ukubwa wake kwa wasanii wadogo. Hilo tu. Anazidi kuonyesha usimba wake kwa wasanii wadogo. Kama yeye ndo Simba, na wazingatie neno la Simba.
Ina
Usifanye mchezo kwenda kuonana na Global. Ni bilionea yule. Dunia inamwangalia, analindwa na serikali. Lakini kaenda kukutana naye mdogo wangu Diamond. Kwa hiyo Diamond kaakilisha watu kama mimi, nitaendelea kuwa Simba, na Simba ndo yani ndo baba wa poli na ndo bingwa wa poli. Na yeye ndo kila kitu polini. Yaani yeye ndo anasema leo poli hili mlale msilale.
Ina maana pale yeye ndo aliyemtafuta mwenzie au yeye alitafutwa?
Hilo si la kuuliza. Wale wote wa mastaa wakubwa. Kwa hiyo walikutana na lazima, kwa sababu sikasikia huyu kaja na huyu kasikia kaja. Kwa hiyo lazima wakutane. Global ndo kamtafuta Diamond.
Eh?
Wewe hujui.
Doto ya kweli au Doto?
Wewe Diamond kaingia kule Dubai saa nyingi tayari ana show na kila kitu. Kwa hiyo yule alivyokuja alisikia, aliona kwenye mitandao inapostiwa kama Diamond yupo. Yeye ndo akaomba, jamani namuomba huyu mtu. Sawa. Akafuata utaratibu, akaongea na watu wenye utaratibu, wakamwambia sawa, mtakutana, ndo watu wakakutana. Kwa hiyo Global ndo alomuomba Diamond wakutane. Diamond hana haja ya kumuomba Global. Diamond alienda kwa show zake. Sawa, sema kwa sababu yule ni msanii mkubwa na yule ni professional kwenye mpira klabu, sawa, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo wakabidi wakutane, waongee, wabadilishane mawazo, wakawa wanaangalia football. Kwa hiyo ni faraja, tunafurahi msanii wetu yuko juu zaidi. Kwa hiyo anomchukia Simba atakuwa na akili kwenye maisha. Sawa, yani anomchukia Diamond atakuwa na akili. Diamond ndo kila kitu sasa hivi. Diamond ndo anaiwakilisha nchi. Sawa. Usifanye mchezo kwenda kuonana na Global. Mbona wengine waonani naye? Kwa hiyo tumkubali tu Simba. Mwache aendelee kuitwa Simba. Kasha pale kashaonyesha kama yeye ndio Simba kweli.
Yes, kwa kumalizia tu gari mpya ambayo tunaona uko nayo hapa ni tuchambulie.
Hizo gari watu wanasemaga frame. Lakini mimi naona kama za biashara. Si mtu Fudenke anayo hiyo. Na mimi nimemuonyesha kama ninaweza, nazurura nayo hiyo.
Hebu tuoneshe bwana nani?
Nimejaza ngoja nikwambie, nimejaza madumu ya maji tunapeleka kwa mama mkwe hiyo.
Hebu tuoneshe wewe.
Mtu Fudenke kanunua nyeusi kawaita hadi waandishi wa habari. Mimi nimejaza madumu ya maji hiyo.
Kwa mama mkwe.
Kwa mama mkwe napeleka. Kwa hiyo mimi kwangu naiona kama frame ya biashara hii.
Frame ya biashara.
Hii ni frame ya biashara. Lakini mtu Fudenke kwake kalinunua jeusi, kaliweka uani, anapiga kea, anarukaruka na miguu kabisa. Sijui unanielewa?
Vipi kuhusiana na kesi ya kulewa vitasa nyumbani kwake? Imeishia wapi hiyo?
Bwana, mimi sifuatilii maisha ya mtu, yangu yananishinda. Nyie watu wa mitandao mtafuatilia, mtajua. Sawa, mimi mwenyewe nadaiwa, au hujui kama mimi nina deni mahakamani?
Sifahamu.
Nadaiwa mimi. Nilikula hela ya mtu sijaenda kumtangazia.
Doto hadi wewe.
Hadi mimi ananikuta si binadamu, mimi mwenyewe si mloo. Sina kitu sasa najitafuta. Matangazo yanaingiliana. Basi nikadonyoa huku nikaendelea na shughuli zingine. Huku nikajistaulisha.
Mwijaku akisikia wakielezea utamwashia moto sana au itakuwaje?
Oya, mimi kuna mtu ananigusa. Asubutu na yule mwenzie mwenye bichwa kama box. Hii jeshi la mtu mmoja bwana. Wewe usiona wale watu wameniandama sana. Wameniambia nala kwa mwanamke na kaa chooni, sijui mimi mwizi, sijui natumia sigara bwege, wako wapi?